Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafi John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili darasa la saba baada ya kusimamia majukumu. Katika sura hii tutajifunza utayari wa kupokea majukumu, umuhimu wa kusimamia majukumu haya na kuyatekeleza kwa ufanisi. Utajifunza pia utawala bora na umuhimu wa kutii sheria ili kuimarisha utawala bora. Tuanze na kipengele cha kwanza, usimamizi wa majukumu. Majukumu ni shughuli ambayo mtu anapaswa kuzifanya. Majukumu ni shughuli ambazo mtu anapaswa kuzifanya. Usimamizi wa shughuli hizo na nyinginezo ni nguzo ya msingi katika kufanikisha majukumu uliyopangiwa. Usimamizi huo sio wa kulazimishwa, bali ni tabia ya kila mmoja kujituma katika eneo lake la kazi. Katika majukumu hayo, kwamba inatakiwa kila mmoja aweze kujituma katika eneo lake la kazi bila kusimamia. Usimamizi wa majukumu una sura mbili. Ndio usimamizi wa majukumu una sura mbili. Sura ya kwanza, utekelezaji wa majukumu binafsi na utekelezaji wa majukumu uliopewa na jamii. Mifano ya utekelezaji wa majukumu binafsi ni kama vile kufanya kazi unazoagizwa nje na ndani ya darasa, kufagia, kupiga deki, kufuta ubao, kuvuta utando wa buibui, kufyeka nyasi, kupanda miti na kumwagilia viunga vya bustani bila shuruti. Pia utekelezaji wa majukumu ya nyumbani pasipo kusimamiwa au kusimamia, na usimamizi wa majukumu tuliopewa na jamii. Mfano, majukumu tuliopewa na jamii ni kama kuna kiongozi wa darasa, kiongozi wa klabu, kiongozi wa idara au kiongozi wa nchi kwa kuwajibika kuwasimamia wengine ili kutimiza majukumu yao ya uongozi na sheria na kanuni na taratibu. Angalia picha zifuatazo kisha jibu maswali. Tunaona kielezo chetu namba 1 hapa, kuna wengine wanafuta meza, kuna wengine wanafuta ubao, kuna wengine wanafagia. Kielezo namba 1, kutekeleza majukumu unayopewa shuleni. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo linatokana na hayo majukumu. Utayari, tuangalie sasa utayari wa kupokea majukumu na ushauri. Utayari wa kuweza kupokea majukumu na ushauri. Utayari ni hali ya mtu kukubali au kuwa kamili kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Ni hali ya mtu kukubali au kuwa kamili kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Vile vile utayari ni kukubali kupokea maagizo au majukumu na kuyatekeleza kulingana na maelekezo. Pia utayari unajumuisha mtu kujisimamia mwenyewe katika kutekeleza majukumu na kuhakikisha kuwa utekelezaji wa kazi unakidhi viwango. Mwanafunzi mwenye usikivu mzuri yupo tayari kupokea na kutekeleza majukumu anayopewa kwa hiari. Kwa hiyo utakuta mwanafunzi ambaye anakuwa na usikivu mzuri yupo tayari kupokea na kutekeleza majukumu anayopokea kwa hiari. Hategemei malipo wala sifa kama tuzo ya upokeaji na utoaji wa majukumu huyo. Kwa hiyo hategemei kama kupokea majukumu, hategemei kupokea sifa kutokana na ile kazi ambayo atakuwa amepokea, yupo tayari kuitenda au tuzo yoyote. Aidha, hujisikii vizuri kutokana na kazi nzuri alizofanya. Aidha, hujisikia. Aidha, katika upokeaji wa majukumu anajisikia vizuri kutokana na zile kazi anazofanya. Pia mwanafunzi anayependa kujituma ni mtu mwenye bidii na uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Mwanafunzi ambaye anakuwa anajituma anakuwa na bidii na uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Mwanafunzi huyu ni mwepesi kukubali ushauri ili kuboresha utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo mwanafunzi kama anakuwa mshauri, anakuwa mwepesi kupokea mabadiliko, kwa hiyo anakuwa anaweza kuboresha utendaji wake wa kazi. Utayari wa kupokea majukumu huenda sambamba na utayari wa kukubali upungufu wako. Kwamba utayari wa kupokea majukumu huenda sambamba na utayari wa kukubali mapungufu yako na hali ya kutaka kujifunza zaidi, kutafuta na kupokea ushauri. Kwa hiyo katika hali ya kutaka kujifunza zaidi, katika kutafuta na kupokea ushauri. Upungufu wa utendaji ni utendaji usiokidhi viwango. Tunapoona upungufu wa utendaji ni utendaji ambao haukidhi viwango vilivyoweka, ikiwa ni pamoja na muda wa kumaliza kazi. Kwa hiyo upungufu wa utendaji ni utendaji ule ambao haukidhi viwango, ikiwa pamoja na muda wa kumaliza kazi. Usimamizi wa majukumu unahitaji kufanya tathmini ya mara kwa mara ya utendaji ili kubaini upungufu uliopo. Mtu anajisimamia mwenyewe kujitathmini na kugundua mapungufu alionayo na kuyashughulikia. Kwa mtu ambaye anajisimamia anaweza mwenyewe kujitambua, kutambua matatizo au changamoto alizonazo na uwezo kutatua mwenyewe. Pia anaweza kutafuta ushauri ili kukamilisha vyema utekelezaji wa majukumu yake.
Hivyo anaweza kutafuta ushauri ili aweze kukamilisha utekelezaji mwema wa majukumu yake. Utayari wa kupokea majukumu. Utayari wa kupokea majukumu vile vile huko katika kufanya kazi yake, kufanya yale ambayo hayako kwenye ratiba yako ya kila siku ni muhimu kwa jamii. Lakini utayari kupokea majukumu vile vile kwamba ni kile kitendo cha kusema unaweza kufanya majukumu haya ambayo hayako kwenye ratiba yako, lakini ni muhimu kwa jamii. Hii inahusisha yale yote ambayo yako nje ya darasa. Shughuli za nje ya darasa ni shughuli ambazo mwanafunzi anazifanya nje ya taratibu rasmi za darasani tofauti na masomo. Shughuli hizo ni kama vile kushiriki katika michezo mbalimbali, klabu za masomo, shughuli za elimu ya kujitegemea, usafi wa mazingira na kutunza bustani za maua. Mwanafunzi aliye tayari kupokea majukumu huyatekeleza kwa kasi, juhudi na maarifa bila kusukumwa au kusimamiwa. Kwa hiyo tunakuta mwanafunzi ambaye anakuwa tayari kupokea majukumu, anakuwa anatekeleza majukumu yake bila ya kusukumwa au kusimamiwa. Kwa hiyo utayari wa kupokea majukumu unajumuisha pia utayari wa kuyasimamia katika utekelezaji wake. Kwa hiyo utayari wa kupokea majukumu unajumuisha utayari katika kusimamia utekelezaji wa majukumu hayo. Kupokea majukumu na kuwa tayari kuyatekeleza ni kipengele muhimu. Kwa hiyo tuangalie kipengele kingine cha kupokea majukumu na kuyatekeleza. Kupokea majukumu na kuyatekeleza. Kupokea majukumu na kuwa tayari kuyatekeleza ni kipengele cha muhimu kusimamia majukumu, cha kusimamia majukumu. Kwa hiyo kupokea majukumu ni kipengele cha muhimu cha kusimamia majukumu. Kusimamia majukumu ni kufanya yale ambayo tunayapaswa au tunatakiwa kuyafanya kulingana na nafasi zetu katika jamii. Kwa kusimamia majukumu ni kufanya yale ambayo tunapaswa kuyafanya au tunapaswa kuyatenda katika jamii. Tunasimamia majukumu ambapo tunasimamia utekelezaji wa hayo majukumu. Tunasimamia majukumu ambapo tunasimamia utekelezaji wa hayo majukumu. Kwa hiyo tunasema tunasimamia majukumu endapo atafanyika utekelezaji wa yale majukumu. Kwa mfano, kiongozi wa darasa anasimamia majukumu kwa kuwanyamazisha wanafunzi wenzake wasipige kelele darasani, kutoa taarifa kwa mwalimu pale ambapo haendi vizuri darasani, na kuhakikisha kuwa wanafunzi wenzake wanafanya maagizo yatakiwayo. Utayari wa kutekeleza majukumu hayo ni kipimo kikubwa cha ukomavu wa utashi wa binadamu. Soma kisa hiki kisha jibu maswali yanayofuata. Katika shule ya msingi Itamba kuna utaratibu wa wanafunzi kufanya shughuli za nje ya darasa. Shughuli hizo ni pamoja na michezo, kazi ya elimu ya kujitegemea na usafi wa mazingira. Siku moja baada ya kengele kugongwa, wanafunzi wote walikusanyika kusikiliza mgawanyo wa kazi kutoka kwa walimu wa zamu. Kwa mujibu wa taratibu za shule hiyo, siku ya Alhamisi kila baada ya masomo, darasa la tano hupangiwa kufanya usafi wa mazingira. Wanafunzi hupangiwa kusafisha vyoo vya shule, ambapo wanafunzi 6 wa kiume walipangiwa kusafisha vyoo vya kiume na wanafunzi 6 wa kike walipangiwa kusafisha vyoo vya wanafunzi wa kike. Wote walipewa vifaa vya kufanyia usafi ikiwa pamoja na sabuni, fagio, dawa za vyoo. Wanafunzi wa kike waliondoka haraka ili kutekeleza jukumu waliopewa. Walipofika kwenye vyoo hawakuona maji na ukuta ulikuwa na utando wa buibui. Hivyo baadhi yao walikwenda kuchota maji na wengine walitumia fagio kuondoa utando wa buibui na takataka nyingine. Walisafisha kuta na sakafu na kuondoa utando wa buibui wote kwenye paa. Kisha wakamwaga maji, wakamwaga dawa ndani na matundu ya choo na kuua wadudu na kuondoa harufu. Kwa muda mfupi walikamilisha jukumu waliopewa na mwalimu wao, na walikuwa tayari kwa ukaguzi. Mwalimu alipotoka kwa kazi alikuta wanafunzi wamemaliza kazi yao vizuri. Mwalimu aliendelea kukagua usafi. Alipofika kwenye vyoo vya wanafunzi wa kiume aliwakuta baadhi yao wachache wanacheza mpira, wengine walikuwa wanachezea maji. Alipoingia kwenye vyoo vyao alikuta utando wa buibui ukutani, kuta za vyoo zilikuwa chafu kwa michoro, maji yamemwagika kwenye sakafu Na vyoo vinatoa harufu mbaya. Mwalimu hakuridhika na kazi hiyo, anawasisitiza umuhimu wa kupokea majukumu na kutekeleza kwa ufanisi. Baada ya hapo, kuna zoezi ambalo utalifanya kutokana na hilo swala au kutokana na hicho kisa ambacho tumejifunza hapo. Kwa baada ya kuelewa hichi kisa, utaweza kufanya hili zoezi. Uwepo wa utawala bora shuleni. Je, nini maana utawala bora? Bila shaka kuna picha ya aina fulani akilini mwako. Hebu jaribu tafakari. Ungependa mama, baba na mwalimu wako wakupongeze vipi pale unapokosea, wakusaidie namna gani? Bila shaka majibu yatakuwa. Hebu tafakari, ungependa mama, baba na walimu wako wakuongoze vipi pale unapokosea, wakusaidie namna gani? Bila shaka majibu yako yatakuwa kulea na kuongoza katika utaratibu mzuri. Hayo matarajio yako ndiyo utawala bora. Utawala bora ni uongozi unaofuata misingi. Kwa hiyo utawala bora ni uongozi ambao unafuata misingi na sheria katika kuongoza. Kwa hiyo tuangalie misingi ya kuzingatia katika utawala bora: kuzingatia sheria na kanuni, vile vile haki na utoaji wa huduma za kijamii kwa kiwango, vile vile kwa wakati na kwa bila ubaguzi wa aina yoyote, ili usimamiaji wa majukumu uweze kukamilika na kuwa matokeo yanayotarajiwa. Utawala bora ni jambo la msingi sana. Uwepo wa utawala bora shuleni hupimwa kwa kuzingatia misingi ya utawala bora tulivyoiainisha hapo juu. Hivyo basi shule yenye utawala bora ni shule ambayo huzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizojiwekea ili kuendesha mambo yake. Vile vile ni shule ambayo viongozi, walimu na wanafunzi wanazingatia sheria walizojiwekea na hakuna miongoni mwao aliye juu ya sheria. Msingi mwingine wa utawala bora shuleni ni pamoja na kushirikiana na wadau wote wa shule kuanzisha uongozi, walimu na wanafunzi katika maamuzi ya wanafunzi katika maamuzi mbalimbali ya shule. Huu ni utawala wa kidemokrasia unaozingatia na kuheshimu maoni ya kila mmoja. Kwa hiyo tunagundua kwamba utawala wa kidemokrasia ndio utawala bora ambao husaidia kuheshimu maoni ya kila mmoja katika ufanyaji wa maamuzi. Maoni haya yanaweza kutolewa kwa namna mbalimbali, ikiwemo kutumia sanduku la maoni ambapo watu hutoa maoni yao kwa siri. Misingi ya utawala bora shuleni inasaidia utekelezaji wa majukumu na uendeshaji mzuri wa utawala bora unaofuata sheria na haki. Husaidia kuzuia kutokea kwa migogoro mbalimbali. Kwa hiyo tunagundua hii misingi bora na inayofuata sheria na kanuni husaidia kuzuia kutokea kwa migogoro mbalimbali. Soma kwa makini kisa hichi kifuatacho kisha jibu maswali. Hapo zamani za kale kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anatawala katika kijiji cha Kijito. Mfalme huyo aliitwa Kazimoto. Mfalme huyo aliongoza wananchi wake kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi yake. Alitenda haki kwa watu wote. Alitunza mali za umma kwa maslahi ya wananchi, na nchi ikiwa katika hali nzuri kiuchumi, nchi ikiwa katika hali nzuri kiuchumi na kiusalama, watu wakawa wanaishi kwa furaha na upendo. Siku moja Mfalme Kazimoto alipata ugonjwa wa ajabu na kutetemeka miguu na kushindwa kutembea. Wananchi wote walijitolea kwa moyo kumsaidia kiongozi wao hadi akapona kabisa. Kwa hiyo kuna hichi tumepewa kisa, baada ya kusoma hichi kisa kuna zoezi hapa tulifanya kutokana na hicho kisa ambacho tumekisoma. Utii wa sheria. Utii wa sheria ni nidhamu au usikivu wa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Utii wa sheria tunaweza kusema kwa namna nyingine ni ile namna ya kuweza kufuata sheria na kanuni na taratibu ambazo zimewekwa kuongoza katika eneo hilo husika. Ni msingi wa umuhimu katika utawala unaozingatia demokrasia. Kwa hiyo utii wa sheria ni msingi wa umuhimu wa kufuata katika utawala unaozingatia demokrasia. Kwa hiyo utii wa sheria hurahisisha usimamizi wa majukumu, hufanya mambo yaende kimpangilio na kwa ustaarabu. Hili ni jambo la umuhimu sana kwa kuwa uzingatiaji wa sheria husababisha matokeo mazuri. Ukiwa shuleni ni muhimu kufuata sheria na kanuni ili kufanya mambo yaende vizuri kwa utaratibu unaofaa. Utaratibu huu utatuwezesha shule yako iweze kuongozwa vizuri na kukidhi matarajio au malengo ya shule yako.
Kuna sheria za aina mbalimbali kama vile sheria za nchi, sheria za shule, sheria za kijiji, sheria za bunge. Ukiwa kama mwanafunzi unapaswa kutii sheria za shule yako. Baadhi ya sheria hizo ni kama vile kuwahi shuleni. Unatakiwa mwanafunzi kuwahi shuleni na mahali popote unapohitajika, kuvaa sare safi za shule, hairuhusiwi kuvaa mapambo uwapo shuleni, hairuhusiwi kupiga kelele darasani mahali na mahali popote penye mkusanyiko. Ni lazima kuzingatia usafi wa mwili, mavazi na mazingira ya shule. Kila mwanafunzi ni lazima awe na nidhamu njema, utii wa heshima ndani na nje ya darasa au shule kwa watu wote wa rika zote. Hutakiwi kuwa mwizi, mdokozi, tapeli au mgomvi. Unatakiwa kutii sheria zote za shule. Ni lazima kuwa darasani siku zote za shule, utoro ni mwiko. Kwa hiyo tumeona hapo, hii ni mfano tu ya baadhi ya kanuni na sheria za shule. Soma majibizano haya kati ya John na Hamisi, kisha jibu maswali yafuatayo. Hamisi, unajua kuwa moja ya sheria za shule ni marufuku kutumia au kuwa na dawa za kulevya? Hamisi, wewe Hamisi, acha bwana, kwani umeniona nini? Kwani umeona nini? Hamisi, nimekuona na msokoto wa bangi. John, mimi? Aya, John, mimi? Anainua mikono juu. Wewe umeota nini? Nini umeona wapi huu msokoto? Hamisi, njoo hapa nikukague mfukoni. John, achana na mimi bwana. Hamisi, lakini unajua sheria za shule zinakataza kuwa na vileo au kutumia dawa za kulevya. John, Hamisi bwana, najua, basi nikupe hapo kidogo na uvute. Hamisi, wapi? Kwa hiyo unishawishi na mimi kuvuta bangi sasa na kupeleka kwa mwalimu. John, sio hivyo, hapelekwi mtu hapa kwa mwalimu. Hamisi, kwani wewe unajifunza? Kwani wewe hujajifunza madhara ya kuvuta bangi? John, kimya. Hamisi anamshika John mkono, twende kwa mwalimu, hii kwa faida yako. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuzingatia sheria na kanuni. Kuzingatia sheria na kanuni ni ufuataji wa taratibu kulingana na malengo yaliyowekwa au yaliyokusudiwa. Kwa hiyo tunapozingatia kuzingatia kanuni ni utaratibu uliowekwa kulingana na malengo yaliyokusudiwa. Huu ni utekelezaji wa majukumu kwa kuzingatia sheria. Huu ni uzingatiaji wa taratibu kwa kuzingatia sheria. Hili ni jambo muhimu sana katika kufanikisha malengo. Vile vile uzingatiaji huu wa sheria husaidia kuepusha migongano na maslahi binafsi, huepusha migogoro baina ya mtu mmoja na mwingine, viongozi na wanafunzi au taasisi ya wafanyakazi walio ndani yake. Hali hiyo huleta maelewano na ufanisi wa kazi wenye tija kwa wote katika nafasi yoyote utakayopewa. Una wajibu wa kuzingatia sheria na kanuni katika utendaji wako. Hii itakusaidia kulinda utaratibu na majukumu ya utoaji wa haki. Hapa kuna zoezi ambalo unatakiwa kulifanya kutokana na hili jambo ambalo tumejifunza katika siku ya leo. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa cha leo. Kwa hiyo asanteni kwa kusikiliza na kumtazama pia.
Purchase your tracks today.